Tutaanza kirasmi na mwenye anatuongoza kwa maombi ni Captain We.
Tawala mkutano huu, tuone mwanzo mwema na mwisho mwema, tutukuze jina lako. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini.
Asante Bwana. So mgeni wetu wa heshima.
Unajua mimi nikikuja kwako na kitu naona kwanza ni hii wheelchair yangu na hujaniona mimi, wewe uko na shida, si ndio? Kwa sababu mimi ndio mwenye wheelchair na mimi sija complain kukiwa kwa hii wheelchair because nimekuwa hapa for almost 30 years now. Na nataka kuambia wenzangu walemavu, usiwahi tafuta kujihurumisha mahali atupewe kitu ya bure. Jionyeshe kwa watu wakusaidie upate upato wako. Unasikia? Unajua the most difficult thing in life ni kuwa mtu mzima alafu upate ulemavu ukiwa mtu mzima. Very many times unaweza give up. But sometimes watu wenye wako karibu na wewe ndio watafanya you give up. Na wewe ukiwaruhusu watakufinya na urupaki hapo chini. Si ndio? Lakini mimi nataka kuinua walemavu popote mlipo. Inuka, inuka. Mimi nitawasaidia mfanye mambo yenu. Ukiwa baba kwa boma, wewe ni baba, usijihurumishe. Sawa sawa? Kuwa baba ama kuwa mama. Angalia Tim Wanyonyi na nikuwe kama your motivation. Sawa? Unajua kama Tim anaweza, hata mimi najiweza. Tumaulile.
Lakini tukiwa Bungoma na tuko na gavana mwenye aheshimu MCA, aheshimu mbunge, na anakuja direct kwa nyinyi, nawaambia mtalilia chooni mwishowe. Oga si? Mmenipata? Safari ya Tim Wanyonyi tumeanzia Kopsiro leo na hapa Cheptais. Tumeanza safari. Mkienda nyumbani, ambia watoto, ambia wazee, ambia watoto, safari yenye tumeanza hapa Toroso ya sub county nzima ya Cheptais, tutembee kwa heshima kama kitu kimoja, nyuma ya Tim Wanyonyi kama gavana wetu. Hapo mmenielewa vizuri? Wale muko nyuma huko mmenielewa vizuri? Kwa ishara, hebu nisikie. Kwa ishara tu nione ya kwamba tutatembea pamoja. Mimi kama mjumbe, Chesikaki ni wodi yangu. Si ni ukweli? Cheptais ni sub county yangu, yaani nyumbani mahali nimezaliwa, mahali nimelelewa. So mimi nikisema hii barabara ndio tunafuata, hakuna vile naweza peleka nyinyi barabara ya kwenda kwa shimo.
Na wakati nilienda kuwaona hao wajumbe wa Bungoma na nikawauliza, tafadhali, mimi nataka kuja Bungoma, mtanikubalia? Wajumbe 9 out of 10 wakasema yes. Si ndio? Si mliona hiyo? Nikakuja nikaonana MCAs 62 out of 63 wakasema yes, tutaenda pamoja. Sawa sawa? Sasa nikasema wacha niende kwa wananchi. Na leo nimeanzia Mlima Elgon. Tumetoka Kopsiro huko juu, tumekuja hapa Cheptais. Watu wa Cheptais mnasema nini? Twende pamoja? Tutembee pamoja? Asante sana. County governments zilikuja kwa sababu watu walikuwa wanataka pesa zitoke kwa serikali kuu zikuje mashinani. Na ile pesa pia tukasema hata tutoe county tulete katika ward level. Si ndio? Walete constituency, walete ward level. Ili MCAs pia wakuwe na pesa ya kufanya miradi katika ward zao.
Sawa sawa. Lakini kuna watu wakora wachache wanataka hii pesa irudi katika national government. Mtakubali hiyo? Sisi tunataka money to come down from the national government itufanyie kazi hapa chini, na sisi tutapigania hiyo tukiwa wabunge saa hii. Na nikiwa gavana wa Bungoma, najua pia kutafuta pesa sehemu zingine, tuongeze ile tutapata kwa national government itusaidie kufanya miradi kubwa kubwa hapa, sawa?
Tunaona hawa watu wetu ni wote wako hapa. Mimi nataka niwashukuru sana kwa kukuja kwa wingi, kuja kuona gavana wetu ambaye ni mtarajiwa wa 2027, ambaye si mwingine Mheshimiwa Tim Wanyonyi. Si ni ukweli? Mlikuwa mnasikia tu, oh, Tim Wanyonyi, Tim Wanyonyi, lakini leo tumekutana na yeye, tumemwona uso kwa uso, ama je? Si mnafurahia? Mimi nataka nichukue nafasi hii kuambia gavana wetu 2027, ukiona hao mama wa Cheptais, wa Chesikaki, ni wamama wafanya biashara shupavu. Hao mama ukiwa empower, shida huku mashinani imepunguka. Na hao mama wakiwa na kitu kwa mfuko, wakienda nyumbani, wanga wananong'onozea wanaume zao wakiwaambia tumesema ni Tim Wanyonyi. Na mama inakuwa sawa ama si kweli? Ile tutapata kidogo shilingi 50 kwa biashara, tununue nyama yetu, tuende tuongee na wazee wetu, sote tusikiza. Ambieni Tim Wanyonyi ya kwamba sisi wamama ndio tunasema na kutenda. Si ni ukweli? Tukisema tumesema. Nataka niambie leo gavana wetu Tim Wanyonyi, tembee na hao mama. Tafuta vijana, tafuta wazee, mkikaa na wao chini. So mnaona ule mwingine anatumia mama mumo? Akienda kila mahali, kila mahali nimetumwa na nani? Na nataka niambie leo gavana wetu 2027, hawa wamama katika maeneo zao wanatosha. Ukweli ama uongo? Kama kuna maneno huko mashinani, mashinani, tunataka Mheshimiwa Tim Wanyonyi anatafuta wamama huko mashinani, ama je? Anatafuta wanayouth huko mashinani, si ni sawa? Kwa kumalizia, ninaomba sana mheshimiwa wetu Kapondi, kulingana na venye umetuletea Mheshimiwa Tim Wanyonyi. Mheshimiwa Tim Wanyonyi alianzia wabunge kwanza, akawaita wabunge wa Bungoma County, akawaambia yeye anataka kusimama ugavana, na akauza sera zake kwa wabunge, na wabunge wakaona huyu mtu anatosha. Akakuja kwa MCAs wote kwa County Assembly ya Bungoma, akatuita sisi wote na akatuambia, mimi nakuja nyumbani na kazi ambayo nimefanya Nairobi nisimalizie ujuzi yangu Nairobi, wacha nilete kwa watu wangu. Mnapenda? Naye pia akatuelezea sisi pia kama MCAs tukaona huyu mtu anatoa, si ndio? Amekuja leo ametafuta nyinyi mashinani, ama namna gani? Na bado anarudi tena, na bado anarudi tena. Sasa tuseme tu anatosha. Mheshimiwa Tim Wanyonyi, unatosha. Na mimi kama mama na mama wenzangu tayari tumekupea baraka. Wewe tembea kalakala, maneno ni mzuri, si ni sawa? Kwa machache, Mungu awabariki.
Hebu nione makono ya Tim, ya Tim, ya Tim, ya Tim, ya Tim, ya Tim, ya Tim. Nikisema gavana, mnasema nani? Gavana. Tim, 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 Tim. Ukienda huko vijijini unasema Tim, Tim. Ama namna gani? Mheshimiwa gavana, Mheshimiwa Tim, mimi nilitembea hapa 2022 na kuna mtu alikuja hapa kidogo nikaonekana kwa media na yeye, lakini leo Mheshimiwa Tim, nataka ni declare mbele ya hawa wananchi ya kwamba mimi siwezi nikaacha mtu yangu ambaye ako na ulemavu na ni huyu Tim. Mimi leo ninatembea na Tim, ama namna gani wajameni? Mnataka nitembee na Tim? Mnataka nitembee na yeye? Huko mbele, huko mbele. Nani anasema nitembee na Tim? Nitembee na Tim?
Usiwasahau, tembea na hao wananchi vile wamekupeleka kule kaunti. Mheshimiwa Tim, vile umechukua rafiki yangu Pepela ambaye ni mbunge wa huko Webuye. Huyu Mheshimiwa Kapondi ni rafiki yangu kabisa. Huyu Mheshimiwa Waluke ni rafiki yangu kabisa. Huyu mama kaunti, mama na kutolea kofia. Wewe ninajua ya kwamba tutatembea pamoja, na ninajua ya kwamba ninaona Mheshimiwa Kapondi analia, na pia mimi najua ni kijana yake ya mkono hapa. Si ninyi mnajua jameni? Hebu niwaulize swali nyinyi kina mama. Nyinyi mkiomba, mkienda kwa magoti, si huwa mnaombea Tim? Tangu leo mtaombea Tim. Na pia msisahau kuombea mheshimiwa mbunge wa Mount Elgon, ama namna gani? Pia msisahau kuombea mheshimiwa Waluke yuko hapa. Pia msisahau kuombea mheshimiwa Pepela yuko hapa. Ama namna gani wa jameni? Na msisahau pia kuniombea mimi. Uko mbele pia mnikumbuke. Ama namna gani wa jameni? Asanteni sana.
And we want to enable our farmers. Wakulima wetu tutawasaidia mambo ya kulima na tutawasaidia mahali pa kuuza ile mimea mmefuna. Mmekubali? Kwa sababu Bungoma is an agricultural county na lazima tuanze kulisha Kenya, si ndio?
Asante Mheshimiwa Kapondi, mgeni wetu Mheshimiwa Tim, Mheshimiwa Waluke, Mama County na watu wa Cheptais. Bwana asifiwe. God is good all the time. Sisi tumekuja hapa sababu kwa miaka 3 tumetafuta mtu ambaye anafaa kuwe gavana ya Bungoma na hatukuwa tumepata. Ninyi mmeona vindume vingine vimetembea hapa kwa miaka 3, lakini nyinyi mnajua ng'ombe zikiwa kwa boma na kwanga na ndume ndogo ndogo ambazo kila wakati zinarukaruka kwa ng'ombe, zinaruka kwa kichwa, zinaruka kwa uso, zinaruka kwa macho, lakini ndume yenyewe ndume yenyewe inafanya nini? Imekuja ama itakuja? Timu amekuja ama hajakuja? Huyu timu huyu ukimwangalia hata hii sura hii ni mtu ambaye anabahatisha kweli? Ni mtu ambaye akipata mtoto mtu anabahatisha? That's why sisi tumekuja hapa tukiwaambia sasa gavana ya Bungoma anaenda kuwa Tim Wanyonyi. Mimi nimesikia mtu akisema hapa atio ati Tim ni mlemavu. Huyu Mungu huyu anajua ugawa kila mtu na bahati yake. Ukiwa mlemavu Mungu anakupatia watoto wengi. Ukiwa mlemavu Mungu anakupatia pesa. Ukiwa mlemavu Mungu anakupatia akili nyingi. Namna hiyo. That's why huyu timu huyu vile Mheshimiwa Kapondi amesema kama kuna mtu ambaye amefanya investment ya kutosha hii Bungoma hii ni huyu mheshimiwa timu huyu. Yeye tu wanasema yeye ni mlemavu lakini anashinda pesa kwa Kapondi. Yeye ni mlemavu lakini anashinda Waluke pesa. Yeye ni mlemavu anashinda hata huyu investor ambaye pesa inatoka uzunguni lakini anashinda kwa pesa. Sawa sawa. Ndio sisi tumekuja hapa kuwaletea mtu ambaye sababu ako na pesa, yeye aweze akaiba pesa ya Bungoma. Sababu ako na pesa na ameinvest Bungoma hii, yeye akipewa nafasi atalinda Bungoma County. Akipewa nafasi ataleta Msabaot pamoja, ataleta Mtachoni pamoja, ataweka Mteso pamoja, ataweka Mbukusu pamoja. Sawa sawa. Mtaunga mheshimiwa huyu timu mkono? Mtamuunga mkono? Mimi tu ombi langu kwa mheshimiwa timu hii mlima hii, hii Mount Elgon hii, tunataka ukiwa governor uweke project ambayo utaanzisha uimalize, ikuwe your signature project hapa mlimani hapa. Sawa sawa. Mtaunga timu? Wangapi wanasema tuunge timu, tuunge timu, tuunge timu, tuunge timu, timu, timu? Cha mwisho pia Kuna watu wametembea hapa ati wakisema ati huyu Tim ati yeye ni project. Mimi nataka niulize, kwani ndugu yako akioa huyu ni bibi yako kweli? Si ndugu yako anaoa pia unafanya nini? Huyu Tim ni ndugu ya spika, si ndio? Sasa huyu spika Wetangula akiwa spika, huyu Tim ni spika? Huyu Tim ni spika? Si Weta akitafuta pia Tim anafanya nini? Pia Tim anafanya nini? So hii upumbavu na hii ukora ya watu wanatembea hapa wakisema ati Tim sijui ni ndugu ya Wetangula, shetani anafanya nini? Anafanya nini? Wacha Weta atafute yake huko, Tim atafute nini? Yake huko. Na sisi tumeambia spika kuanzia leo mpaka 2027 siasa ya Bungoma yeye atuachie, sisi tupange, yeye afanye siasa ya Nairobi, siasa ya Nairobi. Sawa sawa? Mtatembea na Tim? Nyinyi mmeona kanisa yangu ya Salvation Army iko hapa.